Muziki wa sasa hivi 20 kama ambavyo umeniambia kwamba kuna namna ambavyo unaangalia wanavyofanya vijana unajifunza pia, kuna mabadiliko mengi ambayo yapo. Kwenye mabadiliko hayo ni muziki unaonekana kutengeneza pesa nyingi sana sasa hivi kwa wasanii, lakini pia njia za kutengeneza pesa kupitia muziki zimekuwa ni nyingi, digital platform na nini. Ukitazama hivyo vitu unatamani kipindi 20 ambapo alikuwa na rotation yake nzuri, amekamata game ya Bongo Flava, ingekuwa wakati huu sasa. Ni kuna namna ule wakati wako unatamani ungekuwa ni sasa, ili labda pengine uweze kutumia hizo njia nyingine kutengeneza pesa zaidi.
Namshukuru Mungu kwa sababu wakati wangu pia ulikuwa ni mzuri pia, kama nikiutazama yani pia unatosha kumshukuru Mungu ya, lakini vile vile tunajaribu kuwatengenezea hata wale watu wanaotamani kufanya kama tulivyofanya sisi waweze kwenda sawa na hizi media hizi nini tuseme hizi
Digital platform.
Digital platform, yeah. Kwa sababu hata saa hizi wote sisi hata wale wa zamani wote pia nao wanazo akaunti zao, ila hawarun akaunti zao kama wanavyo run watu ambao wanafanya sasa hivi au wapo kwenye platform sasa hivi, kwa sababu wao wale wako kwenye platform sasa hivi wanadili na vitu vingi, wanadili na kiki, wanadili na attention, wenyewe wanasema kwa attention, sijui kufanyaje. Sisi huko hatupo, kwa sababu pia tunavyo vizazi vinakuja kufanya hivyo, basi inshallah
Huko hampo kabisa.
sisi kwa hatupo, bali na sisi tunauza kazi zetu huko, na pia tunamshukuru Mungu kwa sababu watu bado wanaendelea kuview, kusubscribe na kufanya mambo mengine, basi yeah.
Baadhi ya watu na mashabiki wanaamini kwamba muziki umempa mafanikio ya kimuziki 20%, jina na hit songs zimekuwa ni kubwa sana kwenye maisha yako ya muziki, lakini wakilinganisha hiyo situation na maisha halisi ya 20% ni vitu viwili tofauti, kwamba mafanikio uliyopata kwenye muziki hayaendani na uhalisia wa maisha yako, kwamba kuna maisha fulani hivi wanategemea kuyaona kwamba 20 anaishi hivi, alafu sivyo ambavyo wanategemea. Hii unahisi ni kwa nini iko hivyo?
Kila mtu ana lifestyle yake. Kila mtu ana lifestyle yake, na unaweza ukaona watu wanacheza uwanjani, lakini kila mtu ameambiwa yeye atengeneze kitu fulani tofauti na forward. Wewe kama ni beki unachocheza ni kitu tofauti na forward. Wewe kama ni forward unachocheza ni tofauti na midfield. Yeah. Ina maana kwamba kila mtu anayo lifestyle yake hata kwenye mziki. Sisi wanamuziki wote tunaweza kukuta ukisema tukae sehemu moja wote, wote sisi utatuona ni wanamuziki, lakini tukija katika aina ya muziki utaona kila mtu ana aina ya muziki wake. Basi kuanzia kwenye aina ya muziki mpaka kwenye hayo mambo ya maisha, jinsi ya kuonekana. Unajua kuna mwingine akivaa nguo mpya lazima adundike, abadilishe mwendo. Lakini kuna mtu mwingine anavaa nguo mpya kama vile ndio kawaida yake. Kwa hiyo hakuna haja ya kubadilisha mwendo wala hakuna haja ya kufanyaje. Hata wakati ambapo huo wakati unaozungumzia nikiwa na mafanikio yanayoonekana, hakuna mtu aliyeamini kwamba ni mafanikio yangu. Hata nikishuka kwenye gari yangu bado sifanani nayo. Hata ukiambiwa ile ndio 20%, huo mwili wenyewe sifanani na wao. Watu walikuwa wanategemea 20% ni bonge moja la mtu, lakini mimi ndo niko hivyo hivyo tu. Yeah. Yeah, kwa hiyo watu wasimcompare mtu jinsi alivyo na labda na maisha yake. Hatusemi kwamba tuko vizuri sasa kwa wakati huu, lakini hatusemi kwamba tumepoteza kila kitu. Yeah.
Tumepoteza kila kitu.
Yeah, kabisa.
Hii imekuwa kama kejeli pia kwa ndugu yetu Rich Mavoko ambaye juzi kati ameonekana akifanya show za chaka tu chaka, wanaita show za mikoani. 20% ni mmoja wa msanii ambaye amefanya sana show hizo za kweli nyingi sana.
Hizo nimefanya sana sana. Yeah, nimefanya sana.
Watu wanachukulia Rich Mavoko kama mtu aliyekwama au aliyefeli kwenda kwenye zile show ambazo anaonekana kama vijijini jijini na watu tu fulani wachache. Ukweli wa zile show zipoje?
Rich Mavoko, unaulizia habari za Rich Mavoko kama Mavoko au show kama show? Maana unajua ukimwongelea Rich Mavoko unamuongelea mwanamuziki mkubwa sana, lakini anayepigana na shetani mwenyewe.
Msanii mkubwa anayepigana na shetani.
Yaani shetani mwenyewe ndio anaamua kupigana na Rich Mavoko sasa hivi. Ameacha kutuma vibaraka. Sasa mkimkuta hata anafanya show wapi, nyinyi mwacheni. Yeah.
Shetani ndiye aliyeamua kupigana na Rich Mavoko.
Yeah. Kwa yule pale mkimkuta Hata tena mna mkashifu bure tu, kwa sababu vita yake Rich Mavoko wala haiwahusu. Mavoko ana Rich ana vita na shetani mwenyewe, kwa sababu Rich haimtaki shetani.
Rich haimtaki shetani.
Rich amemkataa shetani. Kwa hiyo mwache afanye kiume, atoke jasho, apate hela yake, apite kokote anakopita. Mimi namsalute.
Na watu wanaochukulia tofauti zile show kwamba ni show ambazo hazina hela, ni show.
Zinafanywa sana na wanamuziki kama sisi ambao shetani ndio ameamua kupigana na sisi live. Kashatuma vibaraka kashindwa. Yaani hizo sisi tunafanyaga sana. Yeah.
Na watu wanapata hela wanaendesha maisha.
Ni kama kawaida, unafikiri kinachotupa jeuri ni nini? Ndio hivyo hivyo. Ukiamua kupita kulia, pita kulia. Ukiamua kupita kushoto, pita kushoto. Yeah. Kuhusu Rich nimesema anagombana na shetani mwenyewe, hagombani na binadamu tena. Sasa kuna mwingine atakayedhania kwamba weidha shetani ni binadamu. Umeona zile zile. Mtu mwingine anaweza akajengea picha anavyojua, lakini mimi nafahamu nilichokiongea ni ukweli mtupu.
Sasa mtu anaweza akajiuliza shetani anagombana naye vipi Rich?
Kwa sababu mimi nikuulize tu, kuna media gani ambayo ana ugomvi nayo Rich? Ambayo wewe ushasikia kwamba Rich ana ugomvi na media fulani, wapi umesikia? Lakini mbona siku uliosikia tu Rich Mavoko anatoka sehemu fulani, kesho yake hujamsikiaga tena akisapotiwa na media?
Kuelewa mzee wangu. Siku Rich Mavoko aliyotoka sehemu fulani,
Umsikia tena. Mwisho wa picha unaweza kusikia kashfa kumhusu yeye. Na siku zote watu waliomkataa shetani lazima wapitie matatizo mengi sana ya kukashifiwa. Hayo ni yale yanayoonekana. Yasiyoonekana pengine watu wanaomtegemea Rich Mavoko wanaishi kwenye hali ngumu sana, ili tu Rich Mavoko akubali kuingia kwenye upumbavu huo.
kinachotakiwa ni akubaliane na shetani
Yeah. Kwa hiyo yani yeye mwacheni, kama anaingiza maokoto 2000 3000 ili mradi wale anaowapenda aendelee kuwa protect. Mimi namuona bado ni mwanaume. Yeah.
kuliko kukubaliana na shetani.
Yeah, maana ukikubaliana na shetani utapata unachokipenda alafu utawapoteza unaowapenda. Au hata wakiwepo wanakuwa useless.
Hatari 20% kwenye simple kwenye muonekano, lakini kwenye kazi na maisha huu haupo simple. Kuna time kulikuwa na ambayo ulikuwa na back to back, kulikuwa na story nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea zikihusishwa wewe kufanya collab na baadhi ya wasanii ambao ni wa zama za sasa hivi. Kuna time tukaona Harmonize aliongea kuhusu kutaka kufanya collab na wewe, wewe pia ulishazungumza kuhusu lile swala, unaweza ukatuambia pia kama kuna chochote ambacho kiliendelea, lakini kuna story kwamba umefanya collab pia na Vanny Boy. Hii story iko vipi pia?
Na ni kweli. Kuhusiana na Rayvanny tumeshafanya, kuhusiana na Harmonize kama ilivyokuwa kwamba idea ilitokana na wazo lake yeye kutaka kufanya kazi na mimi, lakini baadaye ikaonekana kama whether mimi ndo nihitaji kuonekana kuwa ndo nahitaji zaidi kufanya kazi na yeye, so sasa tukashindwa kufanya hiyo kazi. Na baadaye kuja kutokea tena mawazo mengi zaidi, ikaonekana hata maana wakati ule tulikuwa na press conference yetu kwa ajili ya kutangaza ngoma fulani ambayo nilikuwa nimefanya na IBL. Sasa vilivyoingiliana na hivyo ikaonekana mbona ile press kwanza, kwenye press watu wameongelea sana habari za collab na Harmonize kuliko hata kile ambacho tumekikusudia. Na yale majibu yangu ikaonekana kama vile labda whether 20 mbona haonekani kunyenyekea hiyo issue, mbona nini, au kuna mkono wa pili whether Diamond amemtuma au ndo amemtafutia hiyo press aongee ongee hivyo. Mimi sikuongea hivyo kwa sababu ya mtu yeyote. Ugomvi wa Harmonize na Diamond mimi unanihusu nini?
Ilikuja kuonekana kama unatumiwa na Diamond.
Baadaye ilikuja na watu ndio walivyoandika hata kwenye mitandao. Hata hichi tunachokifanya hapa, whether sisi tunatumia dakika 45 kuongea, lakini kuna mtu ataenda atakata kipande cha dakika 4 afu atakitumia anavyotaka yeye kwa maslahi yake. So hiyo ni kawaida. Ila kwa uhusiano na collab na Rayvanny tumeshafanya combination sound, muda wowote inaweza ikatoka, kwa sababu hatujafanyia video, kwa hiyo siwezi kuwa na uhakika kwamba ni wakati gani itatoka, lakini nasubiri tu atakapotulia na mimi mwenyewe nitakapo set time Tuifanye hiyo video, yeah, alafu tuachie. Pia kuna ngoma nyingine nimetoka kurekodi juzi hapo hapo kwa Manota. Yeah.
Muda mrefu mashabiki hawajasikia Kombinenga na 20 Power, kwa hiyo pengine ni rasmi sasa watu wataanza kusikia project.
Utasikia. Ziko nyingi. Hapa tumeshafanya project kama tatu. Kuna moja ipo katika project yake Manota, mbili ndio ziko kwenye project yangu mimi. Yeah, hiyo ya kwangu nyingine ambayo nimerekodi juzi inaitwa Watabiri wa Mapenzi. Yeah.
Kuna picha niliona Instagram upo na Alikiba na Boss Kusaga kama mpo kwenye yachi fulani hivi baharini, lakini ile picha comment nyingi mashabiki wakatamani kusikia ikiwepo collab kati yako wewe na Ali. Nilisoma sana zile comment. Ilikuwa ni wapi na lakini pia hiki ambacho mashabiki wao wanakitamani iko vipi?
Ile ilikuwa kuna sehemu fulani beach. Ni kawaida blaza huwa akiwa hapa Tanzania kama anakuwa hayuko na shughuli zile zinazomkwaza huwa anatuita wadogo zake yeah, kubadilishana mawazo, kuangalia kwamba nani ana wazo jipya au whether kama kuna mtu anahitaji kusaidiwa chochote.
Kusaga
Yeah, unajua miongoni mwa mihimili ya Bongo Flava au mihimili ya burudani Tanzania, Boss Kusaga ni moja wapo. Yeah, ukimzungumzia Kusaga ni kama unavyomzungumzia John Dilinga, ni kama unavyomzungumzia hata Majizo. Yeah, yani ni watu ambao
wana heshima yao kwenye muziki.
yani ni mihimili ya Bongo Flava na muziki au burudani kwa ujumla. Yeah. Kwa hivyo huwaga anatuita, tunakutana. So siku hiyo tulikuwa tumekutana na Ali pia alikuwepo. Kwa hiyo tukawa tumepiga piga picha. Na pia tulikuwa tuna mpango wa kufanya kazi na Ali, sema mambo yake akawa yameingiliana, alikuwa na kazi nafikiri nje hapo.
Tupo na Kalamba Mwiko ndugu yangu, ulienda kucheki video ikawa kuna kasoro ambazo zilikuwepo kwa aliye shoot video. Plani zipoje kwamba kutakuwa na video sasa nyingine au tunaangalia project nyingine?
Lazima tuirudie kwa sababu unajua ngoma ni kubwa. Kama tunaposema tutarudia ngoma, unajua tuangalie tu Karamba Mwiko. Kuna baadhi ya ngoma nyingi ambazo 20% nilishawahi kuzifanya hazina video. Sijui unaelewa. So zote watarajie tu wapate video. Hata kuna nyingine video watu waliamua hata kuzitoa katika ile filamu yangu ya Furaha Iko Wapi, ili mradi tuweze kupata tu video, lakini hazikuwa kwenye quality ambayo video inatakiwa kuwa. So watarajie watapata. Yeah. Kwa staili yoyote ile watapata, tena watapata kwa ukamilifu uliotosha. Whether nyimbo 32 zote video zinauzwa pamoja. Yeah.
Sawa, kumekuwa na matatizo ya social media account zako. Unaona ukiamka leo Instagram ya 20% iko hivi, iko hivi, mara iko hivi. Nini ya shida ndugu yangu?
Ndio kama ninavyokuambia, sisi yani vibaraka wametumwa wameshindwa. Anakuja mwenyewe.
Shetani ameamua mwenyewe. Ameamua kwamba nasimamia mwenyewe ili zoezi.
Na haribu haribu. Sema fresh. Hivyo vitu Tushakamilisha, ila hivyo vitu wala sio muhimu kuliko kazi.
Ushaipata account yako ya Instagram?
Yaani unajua mfano mzuri, Jay-Z alifungua account siku moja ikafull mamilioni ya watu kwa ajili ya kazi moja. Yeah. Kwa hivyo kinachotakiwa ni uwanja mpana wa kufanya kazi basi.
Account ni kwa ajili ya kupromote kazi.
Yeah, kabisa. Yeah. Na watu wakisikia kazi lazima waijue, waitafute tu inapatikana wapi. Yeah.
Asilimia tumezungumza mengi sana ndugu yangu, naomba tumalize hapa. 20% ni baba wa watoto wangapi, lakini ni mume wa mke au wa wake wangapi?
Mimi ni baba wa watoto, lakini pia ni mume mtarajiwa, kwa sababu mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu.
Sasa hivi ni mchumba wa mtu. Uliwahi kuoa ndoa ya kwanza ikapita au ndo kwanza unataka uingie kwenye maisha ya ndoa?
Mimi sijawahi kujaribu, maana mimi sipendi vitu vya kujaribu jaribu, hasa vitu serious. Kimfano ndoa, sijawahi kujaribu, kwa sababu nilikuwa nasubiri niwe mwanaume nioe mwanamke, sio mvulana na msichana mnafunga ndoa, mnaongeza tu idadi ya ndoa duniani. Yaani kesho na kesho kutwa mtafunga tena ndoa, kesho na kesho kutwa mtafunga tena ndoa, kesho kutwa utafunga ndoa, utaacha. Maana mimi wadogo zangu wengine wameshaoa na kuacha mara mbili, mara tatu, ila mimi huyu mwanamke wangu ananifahamu, namfahamu. Nafikiri si ndoa yetu ni ya kudumu. Yep.
Percent ni mchumba wa mtu.
Ni mume kabisa mtarajiwa.
Si bado sasa, kwa sasa hivi tunazungumza ni mchumba wa mtu.
Kwa hiyo yani wazee wa kudanga ujue imeisha hiyo.
Tunakushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.